Wetu nao wanatufundisha sana. Viongozi wengine mbona wanaambatana na timu inapoenda mikoa yote, ila kwa nini wakina Mangungu na akina Try Again hawaongozani na timu? Mbona Engineer Hersi anaacha kazi zake kwa ajili ya kuongozana na timu? Sisi tunasema kwamba ni kweli viongozi, mimi kama Sako Simba na nalaumu sana viongozi wetu. Najua anapokuwepo kiongozi juu anaangaliwa na wachezaji, basi lazima hofu inaingia, wanacheza kwa kujituma. Nasema hali ya yote kwamba sasa hivi Simba tunatafuta nafasi ya pili. Sijajua tutaipataje. Tutaipata wenzetu wapoteze mechi kwa suluhu, si tushinde au tutapotezaje? Mimi kwa upande mwingine namkumbuka sana marehemu Hans Poppe. Hans Poppe kwa mechi zilizobaki hizi, ukitaka ushindi unapatikana ushindi kwa hali na mali, lakini kwa viongozi tuliokuwa nao kwa sasa hivi kwa kweli mambo yamekuwa magumu. Hali ya yote kwamba tunashukuru kama inavyojieleza hapa, kuna vijana ambao
Kilimo halisi.
wanahitaji katika michezo. Tuwaruhusu kama wazazi, tuwaruhusu vijana wapambane na michezo pamoja na kilimo kama hivi inavyojieleza kwamba inatakiwa wasikate tamaa, na kilimo pia kinasaidia, kinawatoa watu.
Yes, kama yani point kubwa hapo Bwana Sako, tulichokuwa na kuzungumza hapo, au sio?
Naam.
Kwamba kuna vijana unakuta kwenye familia kuna vijana wapo wengi, sio wote ambao watasoma.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine wanaweza wakasoma na wakafanya michezo, lakini kumekuwa na kasumba baadhi ya wazazi, kijana akisema yeye anataka acheze mpira au afanye nini, anamkatalia.
Sawa.
Hasa maana ya bango letu hapa tumeandika kitu kimoja kwamba mtoto kama ana kipaji mruhusu akashiriki kwenye michezo, huenda akaja kuwa msaada kwenye familia.
Ndio.
Tumeshuhudia wachezaji wengi sana wametokea kwenye maisha ya chini, lakini sasa wamekuwa kwenye msaada mkubwa, sio tu kwa familia, lakini hata kwa taifa kwa ujumla.
Sawa.
Lakini pia tunachosisitiza hapa kwamba pia hata kama atakuwa anasoma shule au anafanya michezo, lakini pia asisahau kufanya kilimo, kwa sababu kilimo kitatoa ajira, lakini pia kitatuhakikishia chakula muda wote. Hawa wachezaji wanacheza, lakini pia wanatakiwa wapate nini?
Sawa sawa. Riski.
Wapate chakula.
Naam.
Lakini sio mpira utacheza miaka yote, kuna miaka ambayo unaweza ukastaafu.
Ndio.
Ukistaafu unaweza ukaendelea na kilimo. Nilikuwa nimepost kitu kimoja Instagram, kwenye page yangu ya Kilimo Halisi, nimeonyesha maisha ya David Beckham. Tunamfahamu amecheza miaka mingi sana Manchester United, lakini amecheza Real Madrid.
Ndio.
Lakini sasa hizi Beckham anashughulisha nyumbani kwake, anafuga lakini ana bustani.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwamba ni maisha halisi, hata kwenye vitabu vya dini imeandikwa lazima tulime, lazima tufuge, yaani vitu lazima tuvitawale. Kwa hiyo pointi kubwa hapa ni kwamba kijana kama ana kipaji mruhusu akashiriki kwenye michezo, huenda huko ndio kuna na bahati yake.
Sawa sawa.
Kwanza umezungumzia swala la Simba kuweza kupata goli moja. Of course timu ilikuwa inahitaji goli nyingi, lakini mchezo tuheshimu pia KMC jinsi walivyocheza, wamecheza kwa kujituma mpaka matokeo yamekuwa hivyo, lakini kikubwa nadhani timu inatakiwa zijipange. Kwa Afrika nadhani mwaka huu tumepeleka timu mbili. Kwa hiyo tunaogopwa sana Afrika Mashariki, Tanzania, sio kwamba kuna Yanga, kuna Simba, lakini pia kuna timu nyingine ambazo zinakuja.
Ndio. Ndio.
Pointi yangu kubwa ni nini? Ule moto ambao tumeonyesha mwaka huu kwenye ligi yetu ya Klabu Bingwa Afrika, inatakiwa mwaka kesho pia tufanye hivyo hivyo. Mwisho wa siku ligi yetu itakuja kufika mpaka namba 1 kwenye ubora. Almanusra tupate bingwa kutoka Tanzania, lakini sema tu bahati mbaya mambo ya waamuzi na nini. Kwa hiyo mimi naamini bado Tanzania tuna nafasi kubwa sana kwenye michezo ya kimataifa. Na wachezaji wengi ambao wanacheza ligi zetu za Afrika, ligi za ndani, wanatamani sana kuchezea timu zetu hapa za Tanzania. Kwamba wanaona kama kuna jicho kubwa kwa vilabu vingi sana duniani vinaangalia soka la Tanzania na mpira umekuwa saizi. Cha kusisitiza tu kwamba mpira ni ajira, tuwape fursa watu ambao wanaweza kucheza mpira wacheze, kama kuna vijana kuna nini, lakini tuendelee kuwekeza pia kwa makocha wazawa. Simuona tumeongea na kocha Mgunda pale, ameongea vitu vyake na nini, lakini ni mtu ambaye ana uchungu, anataka timu ifanye vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Yes, tuendelee kufuatilia kilimo.
Kikubwa zaidi mimi natumaini kwamba kwa Simba yangu tunawashauri viongozi wa Simba Sports Club wajitahidi usajili. Kinachotuumiza sisi ni usajili kwa sasa hivi. Kuna wachezaji ambao hawana quality ya kuchezea Simba Sports Club. Watuache kwanza, watupishe, waangalie wachezaji wenye quality. Wakina Jobe, wakina hao wengine wengine, tuache tu, tuwape mkono wa kwaheri basi.
Lakini bwana Sako, kuna kitu nilikuwa nataka niongelee kitu kimoja.
Naam.
Kuna wachezaji wazawa ambao ni wadogo chipukizi kama wakina Chasambi wanakuja vizuri, si ndio? Kina Barua wanakuja vizuri.
Naam.
Cha msingi tusiwape 100% kuwategemea, lakini tunahitaji tuwape muda kidogo waendelee kufanya vizuri.
Sawa.
Kadri anavyozidi kupata nafasi kutumikia kikosi ndio anazidi kuimprove zaidi. Muda unaomweka nje pia anakuwa amelala, lakini unapokuwa unampa nafasi za kushiriki basi anakuwa yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunashauri hicho kitu. Kwa hiyo tunashukuru kwa yote, lakini tunaomba kilimo kipewe nafasi pia. Yeah.